Iko chini ya miti, iko chini ya mibuyu, manake maeneo yote ambayo yana majani mabichi, miti yenye majani mabichi, kuna hizo madhabahu zipo kwenye milima na vilima zipo. Ziharibuni hizo madhabahu, alafu zikateni hizo ashera, ndio mtabaki salama. Kama zipo kwenye ukoo, manake lazima hizo madhabahu ziharibu. Kuna desturi ya miungu, kuna desturi ya matambiko, kuna desturi ya kutembelea makaburi kule. Hizo zote desturi ni ibada za sanamu. Hizo zote manake ni madhabahu za giza ambazo baadaye zinaenda kuwaratibu maisha ya watu, zinabadilisha tabia za watu, zinabadilisha afya za watu. Manake roho za mapepo zinaweza zikaratibiwa zikawakuta hao watu. Yesu anawaambia watu wake wakati huo amesimama kama Mungu Baba, anawaambia Israeli, nisikieni, ili afya zirejee, ili amani irejee, ili muwe watu ambao mnanijua mimi kweli kweli. Hizo ashera walizozitengeneza ziharibuni hizo ashera, vunjeni hizo madhabahu, teketezeni hizo madhabahu. Tofauti na hapo, amani haiwezi kukaa ndani yenu. Tofauti na hapo, maisha yenu haiwezi kuwa salama. Tofauti na hapo, mipango yenu haiwezi kukaa vizuri. Tofauti na hapo, maanake kama ni ufugaji hauwezi kwenda vizuri. Maanake ziko nguvu ndani ya hizo madhabahu, yako mapepo ambayo yanaratibiwa kwa ajili ya kuharibu maisha ya kwetu, lakini hayo mapepo yako chini ya madhabahu za ukoo, lakini hayo mapepo yako chini ya madhabahu za familia, lakini hayo mapepo yako chini ya madhabahu ya maeneo. Kwa ishara ya kuonyesha uhalisia wa haya mambo, Mungu anawasisitiza, vunjeni, msiache masalia, haribuni hizo ashera, ziteketezeni, maana hizo madhabahu ndizo zinazowapatia nguvu wakuu wa anga. Hizo madhabahu ndizo zinazowapatia nguvu watu wote ambao wamejipanga kinyume cha maisha ya kwetu. Huwezi kuwa mwombaji kama hujavunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, ziharibu hizo madhabahu, usiziache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna watu ni wazuri, wanamwabudu Mungu vizuri, wanamtumikia Mungu aliye hai vizuri, vijana wa kiume au vijana wa kike. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu tu umeokoka, unaenda vizuri tu, unamtumikia Mungu, unamtumikia Mungu, unamtumikia Mungu vizuri tu, lakini ghafla ukifika nyumbani, vitu vinavyotokea wewe mwenyewe unashindwa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashindwa kuelewa. Ninapozungumza madhabahu, maana yake ni nguvu ya kishirikina inayotenda kazi katikati ya eneo fulani. Nguvu hiyo ipo na inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake watu wanaanza kutamka maneno mabaya ya kishirikina. Wanaanza kutamka maneno mabaya ya kishirikina, na wanapotamka hayo maneno yanaleta matokeo. Ghafla mtu ameharibikiwa. Wengine wamefanya mitihani hivi, lakini madhabahu zao zimewaambia kwamba atafaulu sawa, na kama zilisema kwamba level ya chuo hauwezi kufika, performance inaweza ikaja nzuri, lakini wewe jina lako likawa tayari ishabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Jina lako linawezekana likawa limeshabadilika. Eza huyu mtu tayari ameshaitwa mgonjwa, hawezi kuendelea na chuo. Kurudi tu nyumbani, wengine tayari wanakutwa na roho za mauti, wanakufa ghafla. Madhabahu zilishazungumza ya kwamba hauwezi kusogea. Katikati ya hili eneo ziko madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana, ambazo zinatenda kazi kwa wanafunzi. Mimi si mgeni. Bila Kristo Yesu kunisaidia kwenye lile eneo nililokuwa, lilikuwa ni eneo ni hatari sana. Mimi nimesoma Mbeya, nilikutana na upinzani mkubwa vibaya mno. Mimi nilikuwa ninapambana kusoma, nilikuwa ninasoma, nilikuwa ninasoma, nilikuwa ninasoma. Nilienda na division 1. Nilikuwa ninapambana sana, nasoma. Unashangaa matokeo yanaweza kaja, nimepata division 4 na nilishawahi kupata division 4.
Na ni mwaka najua kabisa ni kidato cha tano, mapema mno. Nikajiuliza changamoto ni nini ambayo ninakutana nayo? Changamoto ni nini? Kwa mwingine unaweza ukakutana na mtu, kwa nini unaweza ukajiuliza haya mambo kweli yanafanya kazi? Haya mambo yanafanya kazi. First tena yanafanya kazi. Nataka nikwambie kwa sababu gani? Unaweza ukakuta mtu ambaye hamtumikii Mungu, mambo yake always yanaenda yamesimama hivi. Wewe unayejifanya mwana maombi, unayejifanya ni muombaji, msomaji wa Biblia, umeishika imani, angalia direction ya performance na mapambano unayokutana nayo kwenye masomo yako. Bwana Yesu asifiwe. Zinaweza zisiwe madhabahu za kwenu, lakini madhabahu za eneo, like charge repel and like charge attracting. Hiyo ni roho moja nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba sasa wewe ni unlike charge. Maana yake umekuja kwenye eneo hili. Ninafikiri baadhi ya watu wanaelewa baadhi ya sifa fulani hivi, si ndio watu wa Mungu? Tunaelewa baadhi ya sifa fulani. Usifikiri ya kuwa hayo mambo hayapo, mambo hayo yapo. Ukitaka uelewe kweli hapa kuna madhabahu nyingi sana, angalia nature mojawapo ya watu waliopo hapo, kiroho, kiuchumi, na angalia kama kuna aina yoyote, some sort of development on that particular area. Ni ishara mojawapo ya kwamba hilo eneo haliwezi kukua kwa yeyote, awe mgeni awe mwenyeji. No development. Na development yoyote itakayofanyika itakuwa under control. Kuna mtu anaweza akaanzisha business hapa, lakini kuna mtu ambaye anaweza amekuja hapa akapata 4, manake akakutana na upinzani, akawa anapata, akasema anahama. Akihama akielekea mkoa mwingine aliyokuwa anapata 4, unashangaa amepata 1 ya 3. Upinzani tu umetofautiana. Kuna maeneo yana upinzani ulio mkubwa sana, na yakiona ya kwamba wewe una nguvu yoyote ya kiroho, na lazima upinzani uongezeke ili uweze kuvuka. Lazima wewe uongeze nguvu ya maombi zaidi, nguvu ya maombi zaidi, uwe mwombaji zaidi. Tofauti na hapo, uwe na hii ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nimalizie kitabu cha Ezekieli 21:21. Nataka niende kidogo na muda.
Ezekieli,
21:21.
neno la Mungu linasema kwenye Ezekieli 21:21,